Yes, natumaini uko safi kabisa. Hii ni Live Africa Media and of course myself ni Rami Ramsey. Good news ni kwamba hii ni show mpya kabisa inayoitwa Mic Anthem. Mic Anthem ni show ambayo inasapoti watu wote ambao wako mtaani lakini pia mashuleni.
And of course, my name is Dolly Resti na huu ndo mfano mzuri.
Yeah.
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 Okay. Yeah.
Tuonyeshe mzee.
Coolest kid in dom, yo. Umri mdogo ndoto kubwa miso size yao, acha seme maneno maneno miso level zao, kama najiona wakati ujao, leo dom kesho size, kutwa sipo nao, yeah, kutwa sipo nao na mziki kama chizi, mama lidhana miseng kuhusu kitabu sijiulizi, wazo kichwani ni game, hata toke pua mimi sitafanya gain, hata loke jua mimi ndo Tupac on the frame, moto za ya flame akia nani misikoi, mwaka kwanza sita boy, mwaka pili nipo hoi na masela mimi enjoy ile juu, yo, I'm the recipe. Yeah.
Yeah. Aha, tuonyeshe mzee.
Yeah.
Okay. Let's go.
Feel the pain, I feel my pain like I got no pain. Once again, back to back, still a hustle gang, again, I got no gain. I got no chain, but still matter all of your Gucci gain. Snitch vile upendi west, bora tujipende wewe. Unapokunja mimi napenda uwezo mkubwa nisamee. Nisamee Mungu Baba nisamee, na si ndo mifano yako kila enzi mpaka uzee. Chama letu chama lao, chama lao, chama lao, wakitupima tutumike, wanaotupima kwa dharau. Hatushuki hatupandi, no pretend kisadau, na tulipo hatugandi, kijifunza sisahau. Yeah. Yeah.
Noma sana. Bana, mambo vipi mzee?
Kama kawa bro.
Fresh.
Yeah, fresh.
Bana, mdau vipi?
Hey, kama kawa bro.
Kama kawa bro.
Kama kawa.
Sana. Bana, wewe unaitwa nani mzee?
It's Nash Junior bro.
Nash Junior.
Yeah.
Brother Blank.
Blanka.
Bana, wewe unafanya issue gani?
Napiga kitabu pia na music.
Okay.
Yeah.
Unasoma at the same time pia unafanya music. Bro.
Hivyo hivyo ni mwanafunzi na nafanya music.
Okay. Bana, music is life. Justify his statement.
Music is life. Okay. Yeah, music is life kwa sababu music ni content ambayo inakuwa na uhai ndani yake. Ndio maana unakuta mpaka leo kuna watu ni listeners za Bob Marley, Chronixx, whatever, kwa sababu wanakuwa wana ujumbe ambao wanaupata. Mtu anakaa anakwambia, kuna msanii fulani alikwambia I can sit behind the corner, I mean in the middle of a corner, nikamsikiza Tupac akanigusa moja kwa moja. Unajua, I feel like the police is coming. Ni kwa sababu gani? Mziki uko hai. So kama unafanya mziki ukamgusa mtu ka relate feelings zako wewe, hisia, ukashare naye hisia, na ndio maana wasanii wengi sana tunahangaika kushare hisia na jamii. Hiyo ni kuweka uhai ndani yake. Kwa hiyo music ni lugha ambayo unaitumia communicate na fan wako. Music is a language, so we can say music is directly proportional or relevant with life.
Okay.
Yeah.
Noma sana bana, brother, kwa maono yako na wewe, music is life, justify kitu.
Yeah, music is life. Unaweza nikaelezea kwamba ni mfano mwepesi tu kwamba kuna wasanii washai kufanya music kipindi wako hai. For example kama Bob Marley. Ni msanii ambaye amefanya labda pengine kuna vizazi walikuwa bado hajazaliwa. Lakini so far akafanya mziki, akafariki, lakini kuna vizazi ambavyo kipindi Bob Marley yuko hai hawakumkuta, lakini wamezaliwa wakaukuta mziki wake na wanausikiliza hadi leo. So kwa mfano kama huo naweza nikasema kwamba music kweli ni life.
Okay, sawa. Nash, una muda gani kwenye industry?
Kwenye industry na kama 4 years. Lakini 2 years ndo kuanza kufanya music officially. Kwa yeah, kwenye struggle, the whole hustle, kuanza ku express talent ni kama 4 years. Lakini in 2 ndo nimeanza officially kusambaza tracks, kuziweka mtandaoni, yani kuwa no recognized kama artist.
Aha, kwa hiyo 2 years ndo imekuwa officially unatoa music. Yeah, okay. Blank, nyumbani wana taarifa zozote kama unafanya music?
Yeah, nyumbani wana taarifa kabisa kama nafanya music.
Na wanakusapoti?
Yeah, wananisupport, lakini ni support ambayo napata from my parents, yani kutoka kwa wazazi wangu, lakini haimaanishi kwamba ni wazazi basi wanaweza kupush to the fullest. Lakini somehow wana support and it's a bless. Nashukuru Mungu, vitu vinaendelea.
Muziki unahitaji investment sana unajua eh? Kwa lazima katika masuala ya financial uwe vizuri. Wewe still unasoma. Unapata wapi hela za kusukuma music?
Unajua wanakwambia a greater cause requires a greater sacrifice. Umeona? Kwa hiyo Sometimes huwezi ukamatch up na watu wengine kwenye jamii kwa sababu wewe umeshaamua kufanya kitu, na kama ulivyosema mziki unataka financial basis kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kama unavyoona tunafanya kwa kusuasua, yani for a time tunatoa music, for a time tunakaa kimya, ambao wanaishi na sisi kwenye jamii yetu au fans wanaelewa hilo swala. Lakini nafikiri pia ikifikia time, the right time, kwa sababu we are still on the come up, ikifikia right time then tutabase na tutaweza kuinvest everything in music. Yeah.
Bana, kuna ule msemo kitaa unasema kuwa mshika mawili moja mponyoka, right? Sasa wewe unaweza vipi kubalance time yako ya shule na kufanya muziki?
Ya, kiukweli it's hard, ni ngumu, lakini unajua lazima wanasema unatakiwa uishi na moyo, uishi na akili. Kwamba kama ni kitu nakipenda moyoni na kinakupush too hard, lakini sometimes lazima ujiulize na kichwani nahitaji nini, nataka nini. So nikija kwenye swala la shule na mziki, shule ina umuhimu kwa upande wake sana tu, lakini vile vile mziki nao ina umuhimu kwa upande wangu na ninauhitaji sana tu. So itavoenda, lakini lazima ni balance timetable yangu, nijue na participate vizuri kwenye mambo yangu ya shule na nikihitaji nifanye mziki ni participate nao vizuri to the fullest kama ilivyokuwa shule. So it's a problem, lakini unaenda nao na itafanikiwa tu, itaenda vizuri.
Nash, kila kitu ambacho nakifanya kinakuwa kina challenges, sawa? Nataka uniambie challenge gani kubwa ambayo ulipitia ambao ukasema da kweli hii ni challenge mazee?
Challenges zipo nyingi ambazo unajua hustler anakutana nazo, mtu anayekuwa na hustle au ana kiu ya kupata kitu. Kwa mfano kwa sisi na mziki, wakati naanza nilisajiliwa kwenye label ambao we recorded almost like 15 tracks. Unajua kwa by that time kama ukiwa young unategemea kwamba mimi zikitoka hizi lazima nimesogea sehemu fulani. Umeona, lakini ile issue ilije kwenda astray nzima, ni issue nzima ilikufa. That's the greater challenge kwa sababu kuna wastage ya muda, umeona, cash pia. Okay, so kiachana na hivyo nakumbuka tumefika Dodoma tuanza harakati with my squad. I mean, one love for this squad out there. Tushatembea kilometers just for music, man. Najua kuna kipindi unatembea mpaka Udom, you're almost near Udom just to go and record a track. Oh, that's a greater challenge, and yeah, that's the hustle, yeah.
Bro Blank, hapo una track ngapi mpaka sasa hivi kwenye music?
So far track ambazo nimezireleased mpaka muda huu ni track mbili. Lakini bado kuna track nyingine zinatengenezwa, nyingine zipo karibuni kutoka zishakamilika. Kuna nyingine tumefanya mashup, tumefanya featuring na rafiki zangu, ndugu zangu hapa, wasanii wenzangu wa close. Nyingine ni za kwao, nyingine ni za kwangu. So it's about time na target nzuri, track zipo nyingi tu zitatoka.
Na Nashi?
Tracks ziko nyingi, lakini officially zilizotoka mpaka by now ni kama track 5. Yeah.
Ikitokea chance ya msanii yoyote wa kike kukusaidia na umepewa chance umchague msichana yoyote, yani msanii yoyote wa kike, msanii gani ambaye ungemchagua?
Kwanza kabisa najua mimi nina uhitaji. Yeah, kwa naweza nikasema nilifanya na huu msemo, beggars can be choosers. I'm not a beggar, lakini namaanisha kwamba niko katika sehemu ambayo nina uhitaji. Kwa hiyo mimi siwezi nikachagua nani anisaidie. Sijui ni point out huyu akinisaidia sijui itakuwa iko poa sana. You never know mtu anafikiria nini, unajua au mtu kuna nini kwako. Lakini kuna watu ambao they are very supportive kwa vijana, hasa kama sisi wa new school era hii, mfano V-Money. Yeah, Brian Simba is a great example, unajua. Ameweza kumtoa Brian Simba kwenye level moja kumpeleka kwenye level nyingine. Ukisikiza Turn You Down for Real, ukisikiza Tungi, ukija ukisikiliza na this the latest track so far ya kuitwa Silence, unaona kabisa this is a development, unajua something going international. Kwa hiyo the girl is very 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 supportive, I say. Yeah.
Na ni msanii gani ambaye hata kitokea huwezi kukubali wa kike akusaidie?
Do? Narudia tena, beggars can be choosers. Lakini unajua unapopewa msaada, mkono sahihi ndo unaupa mkono, unashika mkono, unashikamana, unajua. Kwa hiyo kibongo bongo bwana, tukiongelea kwanza kwa ladies hawa, so far nimemtaja Vimani kwa sababu ndo the top, najua ukiangalia sasa hivi. Lakini hata nikijaribu kuangalia wengine so far, unajua I can just come out of nowhere nikasema Amberutti anisaidie. It's a very very complicated thing, unajua, umenifeel? It's a very complicated thing yani. Kutokana na nini, unajua? Msanii ni mtu ambaye ana aim a bigger picture. Mimi na Blanka leo tuko hapa kwa sababu ya aiming for bigger picture. Na kama nilivyokuambia, We still doing a lot of things. Hasa unaweza kukuta mtu anayekusaidia hana a bigger picture kama wewe. Ndio maana hata kwenye label sometimes wanatokea hizi contradictions. Kwa hiyo mtu kama yeye ameamua selling off what you have or what you're blessed with by God kwenye mitandao, unajua it's a very weird thing. Maadili yetu ya Kiafrika pia ruhusu. I'm an African kid. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo pia singeweza kuwa abide navyo, unajua.
Okay.
Yeah.
Nani anakuinspire kwenye game?
Ya, kwa hapa au
Tanzania na nje ya Tanzania?
Okay, kwa Tanzania mtu ambaye ameniinspire kwa muda mwingi na anaendelea kuniinspire back to back kila siku ni Young Dee. Young Dee, Young Dar es Salaam. Ni mtu ambaye yani tokea niko shule ya msingi, sekondari namwangalia na natamani vile. Unajua Young Dee ni ametoka yuko young sana. Pengine hata mimi bado ni mkubwa, bado sijapata nafasi tofauti na ile, lakini yeye alitoka bado yupo young sana. Kwa hiyo ile kitu na vile anavyofanya kwenye industry, anapambana na wasanii wakubwa, anafanya vitu vikubwa kuliko hata wasanii ambao wamemzidi age, wana muda mwingi kuliko yeye. Ikaniinspire na ndio inspiration yangu kubwa kwa Bongo, Young Dee.
Okay, Nashi, mipango yako iko vipi baada ya kumaliza shule?
Baada ya kumaliza shule mi nataka niendelee kufocus na kile ninachokipenda zaidi. Kama alivyosema ndugu yangu hapa mapema kwamba mziki ni kitu ambacho kipo kwenye damu, anakipenda, lakini shule ni muhimu zaidi. Unajua ndio maana tuko out here, lakini tukitomaliza shule nafikiri I'll go back to music, lakini nitafanya katika njia tofauti kidogo. Unajua sio lazima nifanye kama alivyofanya Juma au alivyofanya Asha. Mfano mimi hapa niko CBE taking marketing studies. Kwa hiyo the marketing thing, marketing anything can be of a marketing strategy, unajua. Kwa hiyo mziki wangu pia naweza nikautreat katika hiyo njia, nikafanyia marketing. Mimi mwenyewe najua I can open my office, yeah, guiding or administrating my own music. Yeah, kwa hiyo pia nafikiri bado naweza kumaintain vyote viwili nikienda navyo mbali. Yeah.
Yes, na bro hapo.
Ya, kwa mipango ipi ni ina endelevu ambayo itaendelea baada ya school kumaliza na mziki? Mipango ipo, so nadhani kwanza nitapata chance ya muda mwingi kwenye ubavu wa music, maana kutakuwa muda ambao ulikuwa unaugawa kwenye shule na utakuwa kwenye shule na music umegawanyika, utakuwa tu na muda mwingi kwenye music. Kwa hiyo mipango itakuwepo, mipango endelevu, investment ya muda na akili pia itafanyika kwa kiasi kikubwa ili kufanikisha dream ambayo mtu unaiwaza na una nia kuiachieve. Kwa hiyo mipango ipo.
Thank you bro.
Yes, sasa ili uwe wa kwanza kupata stori zetu usisahau kusubscribe Live Africa Media.
Usiache pia kufuatilia kwenye page yetu ya Instagram tunayotumia kwa jina la Live Africa Media.
Yes, myself ni Rami Ramsey, lakini pia kwenye tamshua.
It's a girl here, Doloresti.
You already know.
We done.
Tunamaliza na rap. Eh, bwana bro. Weka vitu hapo, tunamaliza au sio? Tunamaliza bro. You already know.
Yeah, you already know. Skill. Yeah, who's the future? Who's the future? Nauliza wa rappers, can you tell me who's the future? Who's the future? Who's the future? Me and BLNCA with the future. Choosing by the game of a few weak rappers. Jina langu, man, I dig these rappers. CV so degree, but I school these rappers. Shit. Yeah,
I say I school this rapper.
Yeah, mwanao sina dem, I'm a flexing papas. Nawaza tuko blow, studio na my bro. Kichwani major deals, go, go, get the go. Yeah, the bigger the booty, the bigger the hoe. Come in a minute, I'm coming up, go, nigga.
I'm going, nigga.
RP God, navochana na nazila. Misifa navokomba sibakishi kama pila. I'm sure said usijemini dem tinga dila. So Sabrina so wa kwanza why? Ni blame tena sila, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Yeah. Hizi ni post chafu pozi so bitozwa bei juu webe dui la kuzuga King Kong tula zoo like vest overdose alafu dose brand new mic check 1 2 mic samuha Jet Li Jokseni mic check kung fu man tungo zimetungwa penda zimeundwa fumbo tunafumba kama shavi tunadimba ukiperemba tu marimba soga fake za kuvimba una hoja ni vihoja kaa chini kata kimba.